Zake, lakini najua hapa kuna viongozi ni wingi, kwa hivyo bila kuweza kutaja majina, lakini tu najua nimeona Mng'aro ameingia, tuko naye. Yes, Gideon is here. Ningeomba tu pengine wale wengine ambao kwamba kwa wabunge na wengine wanyoshe mkono kuwataja wote, kila mmoja ni wengi, tumetoka pamoja Ikulu. You are quite many of you, we will take an hour. So yeah. Your Excellency, mimi nataka kuwa mfupi wa maneno. Hao unawaona hapa, nilienda katika misikiti wanaoabudu, nilienda katika kanisa wanazoabudu. Hawaungwana walioko upande huu takriban wote, karibu wote hawa waliniombea Mungu, wakanifanyia na kampeni haswa. Wale wachache nina imani ya kwa mwaka ule mwingine nitakuwa nimewavuta, hakuna tatizo. Sasa mimi nataka kuwaambia, Mungu humpatia binadamu chungwa. Mungu akampatia binadamu hikma ya kuweza kulishambua lile chungwa. Akalila chungwa akaona utamu wake. Kisha Mungu akampatia binadamu hikma ya kuweza kujua katika lile chungwa kuna mbegu ngapi, na baada ya hapo kuweza kumpatia hekima ya kuchukua yale mbegu na kuweza kuzipanda, kuzilinda kutokana na jua jingi, kuhakikisha ya kuwa mimea imeweza kupata maji, kulinda kutokana na wadudu, akiwa na imani ya kwa zile mbegu hazitozaa mikoma, zambarau wala kungu, zitazaa machungwa mengine. Yule aliyepatiwa hikma yote ile atajua wazi ya kwa mwisho yatakayotoka ni machungwa, lakini hawezi kujua ni machungwa mangapi ambayo kwamba yatakayotoka katika mbegu moja. Leo nazungumza na wale walioko hapa na wakaniombea Mungu. Mliombea Mungu, Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa gavana wa jiji la Mombasa. Nikitafuna namna hii nikaona ya kuwa kuna mbegu. Niombeni Mungu, Mungu anipe hikma ya kuwa zile mbegu nisiwe ni mwenye kuzimeza ama kuzitupa kiholela, lakini niweze kuzikusanya. Kila tatizo nitakaoliona niweze kulieka pale. Kisha niombeni Mungu yale matatizo yote nitakayoweza kuyaona, Mungu anipe hikma niageuze yale matatizo yawe yale ambayo kwamba yatakuwa ni mema. Na nina imani kwa wema ya kwa yote yale tutakayoyafanya, mwisho wa kwisha. Tuna msemo tunasema ya kwa tukiwa tunalenga mbinguni usiku, nia na madhumuni ni kuweza kuchukua nyota, hata kama hatutoregea na nyota, lakini haturegei na tope. Ni mingi ambayo kwamba nimeyaona tangu niweze kuingia, vizingiti vya hapa na pale, huyo anajaribu kuvuta hapa na pale, yule ambaye kwamba nia yake ni basi tu usiweze kuendeleza watu. Lakini mimi nina imani yule Mungu alionifanya niwe gavana ndiye Mungu atakayehakikisha ya kuwa yale matakwa ya watu wa Mombasa yataweza kukamilishwa panapo majaliwa. Kwa hayo mengi, Your Excellency, najua nisamehe ya kuwa sitozungumza mambo yale ya siasa tukafanya huu Ni wa pahali ambao kwamba kuelezana hapa na pale. Yale ni yale ambayo tumezungumza asubuhi tukiwa na wewe, na nina imani ya kwa tutaweza kuyamaliza. Kwa hayo mengi, nichukue fursa nimkaribishe ndugu Salim Mvurya, na ikiwa unakuja panapo majaliwa, na mimi nawaombea na nyinyi pia Mungu, nawaombea na Mungu ya kwa vile mlipotufikisha hapa, hamna ambaye kwamba ni mfalme aliyefika pahali bila ya kusimama katika mabega ya mtu. Kwa hivyo asanteni sana na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Ndugu Salim Mvurya, karibu sana.
Mheshimiwa Your Excellency Rais wetu Daktari William Samoei Ruto,